Usiku wa kuamkia leo Simba Sports Club wamemtangaza striker Leonel Ateba ambaye atakwenda kuitumikia Simba kwa msimu mpya wa mashindano Ligi Kuu NBC, Kombe la CRDB na kule kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Ni sehemu ya wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi ikiwa ni usajili wa mwisho baada ya dirisha kufungwa tarehe 15 majira ya saa 5 na dakika 59 za usiku kuamkia tarehe 16 ambao ndio Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza kupigwa kipute kwa msimu mpya. Stori kubwa namna ambavyo mchezaji huyo wasifu wake ulivyo, ni mchezaji wa aina gani, nini ambacho Simba wakitarajia kwa mchezaji huyo, nini ambacho Simba wakitegemea hususan kwa mashabiki na wale wapenzi wa mpira. Leo nazungumza na football specialist kwa bara la Afrika Gharib Mzinga kutupa ufafanuzi yakinifu ya kile ambacho anaweza kutueleza kumhusu Leonel Ateba. Karibu sana. Naitwa Diego, picha anakupa Yusuf Poison Khan. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa ya kutosha na Betika ambao hawa ni kampuni mahiri kabisa ya kubashiri na kupitia shilingi 1000 yani buku utapata nafasi ya kutandika majamvi yako na kuwa mmoja ya wanamichezo ambao watafanikiwa kushinda tiketi za VVIP kwenye michezo mbalimbali. Tuko sawa Sheikh?
Alhamdulillah, nashukuru tuko vizuri ya.
Kabisa. Niangalie kwa siku.
Kheri, Mungu mwema ya.
Kheri. Mungu ni mwema. Kazi inakwenda vizuri na riziki inapatikana.
Alhamdulillah.
Kabisa kabisa. Na kwangu pia alhamdulillah.
Mashallah, kila siku kuuliza.
Sawa. Leonel Ateba, umefurahi?
Haya. Twende.
Sawa. Ateba ametambulishwa Simba ikiwa ni usajili wa mwisho kabisa dakika za jioni ambao Simba wameukamilisha. Maswali ni mengi, kila mwanamichezo anatamani kufahamu ni mchezaji wa aina gani. Simba anakwenda kufaidika nini na Leonel Ateba. Kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la striking yuko Steve Mukwala, yupo Fred Michael Koublan, anaongezeka Leonel Ateba, ambao hawa ni wachezaji foreigners kutoka nje ya Tanzania. Nini ambacho Simba wakitegemea kwa Leonel Ateba?
Mchezaji Ateba Leonel ni mchezaji mzuri, striker mzuri mwenye nguvu. Umri wake ni mdogo, 24 25, lakini ana nguvu ya kutosha. Yes, anatokea Kameruni. Yes, lakini Malang sio na wengine wapo wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kuwa wembamba, lakini still walikuwa wako aggressive, wana nguvu. Sasa hivi wana mchezaji Kameruni anaitwa Njie. Njie ni mwembamba hivyo, lakini yuko fit sana. Kwa hiyo ni nature tu ya wachezaji wengi kutoka katika taifa la Kameruni kuwa wana physical yao iko vizuri. Kwa hiyo hata na huyu ni kaliba hiyo hiyo ya wachezaji. That's why miongoni mwa sababu ya yeye kusajiliwa na timu kutoka Afrika ya Kaskazini kwa maana ya ukanda wa UNAF, timu ya USM Alger, ni kwa sababu ya ability yake katika physical, kwa sababu wachezaji wengi physically wanakuwa wanasajiliwa katika ligi ya Afrika ya Kaskazini, kwa sababu ligi ya Afrika ya Kaskazini iko aggressive, inabidi uwe fit enough ili kuweza kucheza. Yakasajiliwa na USM Alger na maanake ameingia nusu ya msimu, kacheza nusu ya msimu kwa daraja ambalo amelicheza, finally yuko hapa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko fit enough kutumikia kwenye kikosi cha Simba.
Kwa rekodi ambayo Ateba yuko nayo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anakuja na maoni yake. Alipotoka na msimu mmoja kabla hajasajiliwa timu ambayo alikuwepo, rekodi yake iko namna gani? Ni mchezaji ambaye ukiangalia rekodi yake, nini ambacho unakipata akiwa uwanjani?
Ateba ni mdogo hata kiumri. Sidhani kama ana hiyo rekodi ambayo anaizungumza. Rekodi wasifu wake tu huko nyuma alikopita labda, lakini hana hiyo rekodi, hana. Ni mchezaji ambaye mdogo, yes, ndo anakuwa sasa hivi, maanake muda wa mbele anaweza kafanya makubwa zaidi, lakini kikubwa msimu uliopita, kwa sababu ana wastani wa misimu miwili ameperform vizuri, msimu wa 22 23 na 23 24. Huu wa 23 24, hata ule 22 23 hakuwa yeye top scorer, alikuwa kama sikosei nafasi ya tatu kwenye ufungaji. Msimu huu ulioisha alifunga goli 7 katika ligi ya Kameruni. Kinara mabao alikuwa Jules Armand Kooh ambaye sasa hivi anakaribia kuswitch na kikosi cha TP Mazembe. Kwa hiyo ilikuwa huyu katoka na goli 7 akaenda kwenye kikosi cha USM Alger. USM Alger akafunga mabao 3 na assist 8 msimu uliopita. Na Simba ameridhika mzuri. Alafu huyu alikuwa anahusishwa sana na Young Africans msimu uliopita.
Ateba.
Kahusishwa sana, yes, kahusishwa sana na Yanga. Badala akawa kufanikiwa kumpata, hakufanikiwa kujoin nao. Sijui kama hakufanikiwa kumpata au la, lakini hakujoin kwenye timu. Kwa hiyo tunamuona sasa hivi na mazingira mengine, Anakuja kujoin kwenye kikosi amekuja kujoin kwenye kikosi cha Simba, lakini kwa maana ya rekodi hana. Labda rekodi ambayo anaweza kujivunia ni kuitwa kwenye kikosi cha Indomitable Lions, Cameroon national team. Of course alifanya vizuri that season, alienda kuchukua nafasi kwenye safu ya ushambuliaji. Yeah.
Akiwa uwanjani wasifu wake ukoje?
Yeah, nguvu, ana nguvu, anapiga. Yes, ana set comfortable na mpira mguuni. Yeah, yuko na hayo mazingira. Kwa hiyo kama mambo atamwendea sawa, mazingira atakuwa yamemsawili nini, anaweza kuscore na kuscore.
Steve Mukwala, Fred Michael Koublan, Leonel Ateba. Inakwenda kuwa striking force ya hatari kwenye kikosi cha Simba ukiangalia hizo quality za aina tatu.
Ingawa nimesikia mmoja anaweza kaondoka. Yeah, lakini kimsingi ni washambuliaji watatu wote wazuri, ila nani ambaye atakuwa na execution nzuri? Ateba tunamuimba sasa hivi, lakini anaweza kafika mambo yakawa tofauti. Ingawaje hatuombei iko kitokee, tunatamani kuona quality zikiongezeka katika ligi watu wafanye vizuri. Lakini ujio wake inawezekana ukawa umewaboost hawa wengine, ukamboost Mukwala, ukamboost na Fred. Kwa hiyo kama wote watakuwepo, option ya kwanza kocha ndo anajua, lakini kwa lugha ya haraka unaona kabisa kwamba Leonel Ateba anaenda kuanza kwenye kikosi cha Simba. Performance wise atakuwaje? Ataperform ama atacheza chini ya performance? Kama ataperform, maana yake unatarajia kumuona katika wiki na wiki. Lakini kama hatacheza vizuri, tafsiri yake wengine inabidi waende kuchukua nafasi yake. Lakini pia hao wachezaji wanaboostiana. Yaani kuja kwa Leonel Ateba maana yake ni wake up call kwa Mukwala Dese. Ajue kabisa kwamba anatakiwa kuzidisha juhudi kwa sababu kocha alikuwa naye lakini hakuamini kama anaweza kutosha, ndio maana akamwongezea mtu mwingine.
Steve Mukwala, Leonel Ateba, Fred Michael Koublan. Ukipewa nafasi ya kuchagua watu wawili ambao kwenye kikosi cha Simba kama football stakeholder, unaondoka na nani na nani kwa wawili?
Kwenye eneo la mshambuliaji wa mwisho au football striker holder, unamaanisha mtu ambaye anazoka na mpira, unamaanisha nini?
Nakwambia wewe kama football stakeholder, yani mdau wa mpira.
Aha, okay, hey. Football striker holder.
So striker, stakeholder.
Anyways, sawa, nishakuelewa stakeholder, nishakuelewa. Kwa hao
Chagua wawili wabaki, mmoja aondoke.
inategemea unahitaji kitu gani, lakini kwa napata wakati mgumu kwa sababu wote wana wasifu wao. Nataka kumwona Leonel Ateba akiwa hapa. Yaani kama ananiuliza kabla hajafika Simba wote, ningeongea comment tofauti na sasa hivi. Natamani kuona Ateba kwanza akiwa anacheza. Akicheza na Simba anakuwaje? Mpira wa Tanzania utamsawili vipi? Afu ndo ni comment. Lakini kwa sasa hivi napata wakati mgumu kwa sababu Dese Mukwala mpaka anakuja hapa kwenye historia yake huko nyuma ameshakuwa mfungaji bora 2 times. Sio? Huyu Koublan kawa top scorer last season ligi ya Zambia, sio? Ateba hajawahi kuwa mfungaji bora. Tunakuja for the first time, anatafuta hiyo CV ya kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo unachagua wapi ambao amewahi kuwa kinara wa mabao mara kadhaa 10 plus goals, kama Mukwala anafunga magoli 10 plus 10 plus, huu takriban msimu wa 4 wa 5 anafunga 10 plus 10 plus. Kwa hiyo Mukwala anakwambia namba zangu hizi hapa. Inawezekana sija click katika timu lakini namba zangu hizi hapa. Yes, lakini huwezi kusema haja click kwenye mechi mbili ambazo amecheza. Bado haitoshi. Kwa hiyo muda unahitajika.
Muda unahitajika.
So Leonel Ateba ni mzuri lakini you have to respect na hawa wengine.
Simba inamhitaji nani kwenye kikosi cha kwanza kwa namna ambavyo unaitazama Simba ikiwa inacheza chini ya Fadlu Davids, jinsi ambavyo striker anatakiwa awe eneo gani, inamhitaji nani kati ya watu watatu kwenye kikosi cha kwanza?
Inahitaji wote watatu wawe fiti, waweze kuscore. Hatuja enjoy bado formation, style of play ya Fadlu Davids. Tuseme imetosha sasa hivi kusema anamhitaji huyu huyu. That's why yeye mwenyewe pia unamwona anahangaika katika hilo eneo, ndio maana ameongeza mtu mwingine. Licha kwamba ana strikers watatu, lakini anaongeza mtu mwingine. Kwa hiyo huyu manake anakuja kwa striker wanne katika kikosi chake, kwa sababu usimsahau pia na Valentine Mashaka. Ateba kwa picha ambayo tunaiona, tunaweza kuona kwa profile pia na alikotoka. Unaona Ateba anakuja kuingia kama mshambuliaji kiongozi pale juu, lakini nilizungumza mwanzo, ataperform kama atadeliver kwa kila kwa ambacho kocha alikuwa anakitaka, maana kwa Tanzania huyu huyu katika kila mechi. Lakini kama hakufanya vizuri, itabidi wengine pia wachukue nafasi kwenda kucheza. Kwa hiyo bado muda hautoshi, na hawa wachezaji hawajafanya nao kazi, maana yake wanaingia taratibu. Leo anacheza na Ateba, siku nyingine anaweza kupata nafasi kwa Fred, Fred akaingia akafanya vizuri, akamwamini kwenye mechi ijayo. Kwa hiyo kuongelea vitu vya mfumo vya nani acheze nani acheze ni mapema sana. Sasa hivi tunaongelea tu juu ya class ya huyu mchezaji huyu na huyu na huyu, lakini kwa maana ya nani acheze nani anamhitaji bado mapema.
Sawa sawa. Tumalize kwa hili. Ateba anakuja kutengeneza empire mpya ya mashabiki na wadau wa mpira ambao watamkubali kwenye kile ambacho anakifanya akiwa uwanjani hapa Tanzania, na akifanikiwa huko alikotoka hajawahi kulifanya hilo.
Rudia tena.
Akifanikiwa kufanya vizuri hapa Tanzania, atatengeneza wigo mkubwa wa mashabiki na wadau wa mpira ambao watamkubali akiwa uwanjani. Alikotoka hajawahi kutengeneza hilo.
No, alikotoka alikuwa anafanya vizuri. Katoka Douala huyo Cameroon, alikuwa anafanya vizuri. Yeah, kacheza Coton Sport pia, kacheza na Che Malone timu moja.
Okay.
Alifanya vizuri pia. Kwa hiyo
Bwana anakuja huku akiwa anakutana na former teammate wake.
ana mwenyeji, yes, ana mwenyeji wake. Kwa hiyo alikotoka alifanya vizuri. Na USM Alger sio kama alifanya vibaya. Yes, kwa hiyo swala la ufalme tunafahamu kwamba mpira wetu sisi umeadvance zaidi, supporters wengi wanapenda mtu akifanya vizuri wanampokea zaidi, wanampeleka. Kwa hiyo kama ataperform hapa maana yake ndio jibu yes, kwa maana kwamba watu watampenda, watamuimba kama ambavyo waliimbwa wengine. Lakini haimaanishi kwamba huko hakufanyiwa. Huko alifanyiwa pia, alikuwa anampenda sana, alikuwa na uwezo mkubwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mmoja aanze kati ya wachezaji wanne eneo la striking kwa Simba, Valentine Mashaka, Leonel Ateba, Steve Mukwala, Fred Makublan. Tumalize, chagua mmoja aanze kwenye kikosi cha kwanza.
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka.
Kwa sababu Mtanzania mwenzangu.
Okay. Kwa hapo ni uzalendo umetembea. Lakini ukiangalia uwezo.
Uwezo Valentino nao, kwani mpaka wanamsajili maana yake?
Okay.
Yes, uwezo nao Valentino,
Umetumia kigezo cha uzawa, ndio maana nikakwambia ukiangalia uwezo.
uwezo nao Valentino. Valentino uwezo nao. Yes, Valentino uwezo nao.
Unajua ukiwa kijana, miongoni mwa vitu vya kuzingatia ni muonekano wako. Unatazamikaje mbele ya nyuso za watu, unaonekana vipi? Na muonekano sio mavazi tu, ni namna hata vile unavyonukia, unanukiaje. Mtu anaweza kukuita mtanashati kutokana na harufu yako, ikiwa mbaya, mtu atakukataa. Kuna chimbo moja nataka nikufahamishe kuhusu manukato, lakini kabla sijakwambia, ngoja nikuonyeshe kitu. Huu mzigo unaitwa Rams Lattafa. It's one of my favorite perfume of all time. Hii mimi naipata sehemu moja tu pale Rhino Perfume, ndio ambapo mizigo hii huwa mimi naichukua. Bei yake ni rahisi sana, lakini sio hii tu, kuna perfume za aina tofauti tofauti na bei ni maelekezo. Ukifika hapa mtazungumza na kuelekeza mahali hao watu wanapatikana. Ni Tabata Bima, ukitokea Segerea ni upande wa kushoto. Fika hapo kwa ajili ya kupata perfume kali zenye ubora wenye hadhi sambamba na vile ambavyo unaviona vya kimataifa. Karibu sana Rhino Perfume, kuna vingi ambavyo utavipata na utafurahia. Mbali na Rams Lattafa ambayo mimi natamba nayo mjini, kuna mizigo mingine mingi mipya ambayo inapatikana hapa kwa Rhino Perfume. Ngoja nikuonyeshe moja moja. Kuna huu unaitwa Sahibu. Bana, huu sifa yake kubwa ukipulizia kwenye nguo bana, hii perfume haiishi mwilini. Hebu kuonyeshe package yake kwa ndani, unaona? Safi. Muonekano mkali, inavutia na harufu yake pia sio poa. Mimi nishaitumia mara moja nikasema yani baki zangu kwenye mzigo wangu wa Rams. Kuna hii nyingine, hii perfume bana inaitwa Optimistic. Hii ni mpya kabisa, new brand. Njoo kwa Rhino Perfume hapo utaenjoy. Ninayo Camille. Hii ni miongoni mwa perfume ambayo package yake ni nzuri na inavutia sana sana sana. Unafungua namna hii, alafu perfume wenyewe unakuta imepachikwa hapo, ukiitoa safi, unaweka ulumbi, mambo yanakaa vizuri kabisa. Sio kwingine, ni kwa Rhino Perfume. Na ya mwisho nilikuwa nayo hii inaitwa Rego Touch ya blue, ambayo hii ina nyekundu, ina nyeusi, lakini hii iliyoshika mimi ni ya blue. Rhino Perfume ndo anatuletea mizigo hii mjini. Sisi Mpenja TV bana, ni wadau wakubwa na wa muda wote wa Rhino Perfume, na sisi sote manukato yetu tunatoa hapa. Kama unataka kufanana na sisi, muonekano ukawa kama wa kwetu, ukanukia vizuri, njoo hapa Rhino Perfume, kuna vingi vya kupata na vya kufurahia. Bei ni sawa na bure, mtazungumza vitu vidogo hivi vinazungumzika. Karibu sana, ni Tabata Bima, ili sikutoke akilini hilo. Wanaitwa Rhino Perfume. Kuna vingi utanishukuru baada ya kufika hapa. Mimi naitwa Diego na mzigo wangu ndo huu Rams Lattafa. Nishaupata hapa kwa Rhino. Bei ni sawa na bure, wala sio hela nyingi. Karibu sana mzee.